Kinachoendelea mjini sasa hivi kuhusu record label ya Konde Music Worldwide yake Harmonize Konde Boy ni huu wimbo mpya wa Kinata MC akiwa amemshirikisha Ibra kwenye wimbo unafahamika kama Do Let Me Go. Hii ni nyimbo ya singeli ambayo imetoka siku za hivi karibuni na inasumbua sana huko mtaani. Kinata MC alipatikana kupitia moja kati ya video clip ambazo zilisambaa huko mtandaoni zikimuonyesha akiwa na freestyle kwenye moja kati ya battle za singeli kipande cha Lindi kwenye redio ambayo inafahamika kama Mashujaa FM. So hivi ndivyo ambavyo Kinata MC aliweza kufahamika, na safari yake kuja mjini ilikuwa organized na EFM pamoja na Konde Music Worldwide. Baada ya kufika mjini alifanya kazi hii hapa na Ibra na imekuwa ni moja kati ya kazi kubwa sana. Kabla hujaisikiliza, mpita kwenye bio ya Kinata MC pamoja na Ibra kuweza kupata ladha hii ya muziki wa singeli ambao sasa hivi unaendelea kufanya vizuri na kupasua mawimbi haswa haswa. Harmonize ameshare hii habari nzuri sana ya Ibra kufanya collab na Kinata MC kupitia ukurasa wake wa Instagram, na ameandika maneno mazuri ya kujitamba, kujisifu, kujinadi na vitu vingine kama hivyo kuhusiana na usajili ambao aliufanya kwa msanii Ibra. Harmonize ameshare wimbo huu hapo kupitia ukurasa wake wa Instagram wenye wafuatiliaji milioni 7 na amesindikiza na caption atia atia oya mwamba ndio anatoboa hivyo kama utani, proud of you Chinga Ibra, siku sign Galasa, anaweza fanya mziki wowote, I can't wait for the next one, oya enjoy that, kwani hiyo bling you down yenyewe inasemaje au ndo forever. Okay, so hivi ndivyo ambavyo Kinata MC anazidi kwenda mjini na tayari CEO wa record label ya Konde Music Worldwide ameshare habari hii kubwa kumuhusu Kinata MC ambaye wakati hii video clip ina trend kutoka kwake alikuwa na wafuatiliaji 3,000 tu kwenye ukurasa wake wa Instagram, lakini sasa hivi unapomzungumzia Kinata MC ana followers 14,000 kwenye ukurasa wake wa Instagram kwenye siku mbili hizi tu za kuwa town na kufanya kazi hii kubwa. So unaweza kuona impact ya muziki ambavyo ipo na ni kwa uchache tu mtu anaweza kupata umaarufu mkubwa sana. So hivi ndivyo ambavyo Kinata MC ameweza kwenda mjini, na hii ni habari kubwa kutoka kwenye official Instagram page ya Harmonize ambaye ameweza kushare habari hii kubwa kumuhusu msanii wake Ibra ambaye amefanya kazi na Kinata MC, moja kati ya wasanii wa singeli ambao wamejizolea umaarufu mkubwa sana siku za hivi karibuni mara baada ya kuimba Kizungu. So Don't Let Me Go ndio ngoma ambayo imefanya mimi kuizungumza hii story mbele yako. Wewe una nafasi pia kuniambia umeonaje hii kazi ya Ibra na Kinata MC, namna ambavyo imefanyika na vitu vingine kama hivyo. Max zako ni zipi kwenye ngoma hii, unaipa ngapi chini ya ngapi na mengine. Maoni yako pia ni muhimu sana kwenye hiki ambacho amekizungumza Harmonize kumuhusu msanii wake kutoka Konde Music Worldwide. Hapa namzungumzia Ibra kwenye kufanya kazi hii kubwa. Kinachosubiriwa kwa Harmonize ni ile album yake pamoja na ngoma ambayo aliahidi mashabiki zake ataitoa kabla ya kuachia album yake, pale ambapo wimbo wake wa Attitude utakapofikisha views milioni 10. So tayari una views milioni 10 na kinachosubiriwa ni hiko tu kutoka kwa Harmonize. Endelea kutufuatilia kwa ajili ya updates zaidi, lakini hiki ndicho ambacho Harmonize ameshare kupitia ukurasa wake wa Instagram akijisifu kusign mtu na sio Garasa, kwa sababu Ibra amekuwa na anabadilika badilika na ana vipaji pia vingi tofauti, kuandika, kuimba vizuri, kutengeneza melody na vitu vingine kama hivyo. Maoni yako ni muhimu sana, endelea kutufuatilia SamMisago TV kwa ajili ya updates zaidi.